Tunaenda kumtafuta ni nani? Tunamtafuta ndugu yetu Butemba huko Ufaransa, Auxerre. Madhumuni yetu ni kutaka kufanya kazi na kuwaonesha vijana wanapokuja Ulaya waje na fikra maalumu, waje na mikakati, sio mnachukua mnapasua maji mnaingia mjue mnakokwenda. Karibuni wale waliosoma mjue mnachokitafuta, na wale waliokuwa hapa wakipata wakajenge ajira nyumbani. Hii tumeshafanya kilomita karibuni 260 tukiwatafuta wale wanayozungumza lugha ya Kiswahili kutoka katika Afrika ya Mashariki, East African New Community, Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda, Sudani na kwingineko. Kipindi chetu kitakuwa kinawapa fursa hata wale waliopoteza utamaduni wa kuzungumza lugha ya Kiswahili. Tunakuhoji Mkiswahili, wewe tujibu tu lugha unayoitaka, lakini tutatafsiri.
Naam, mpenzi mtazamaji, kwa mara nyingine tena ulituona barabarani tukiwa katika msafara ulikuwa sio mwepesi. Tuliwaahidi kwamba katika kipindi chetu cha awamu ya pili tutakuwa na mgeni wetu kutoka Ufaransa na tukiwa katika mji wa Auxerre. Na sehemu nyingine ningependelea kwanza tumkaribishe katika vipindi vyetu na tukiwa nyumbani kwake. Bwana, jina lako?
Naitwa Bwana Butemba Yusuf Ali.
Butemba Yusufu Ali, ulikuwa unafuatilia vipindi vyetu vya Sakata, lakini madhumuni ya vipindi hivi nafikiri ushaelewa.
Nami nimeshaelewa na kupongezeni kwa juhudi mliozifanya, na niwaombee kwa Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri katika kazi yenu.
Turudi kwa Bwana Butemba Yusufu, ni kwamba wewe ni raia kutoka Afrika ya Kati, wanazungumza Kiswahili. Tupe kwa kifupi tu, manake dakika ni ndogo tunazo katika vipindi vyetu, kwa kutaka waweze kufuatilia hata siku nyingine. Una miaka mingapi hapa, ulikuja lini?
Takriban sasa imeshakuwa miaka 10 na nimeingia hapa 2007 mwezi wa kwanza tarehe 3.
Na bila kwenda mbali, juzi juzi nimekuona ukiendesha kigari kikubwa, unabeba watoto mpaka kufika huko. Umeanza wapi? Umepita wapi? Tuambie maisha kwa kifupi. Kuja Ulaya ilikuwa ni vyepesi?
Kuja Ulaya ilikuwa ni ndoto yangu na Mungu akajalia nikawa nimeifanikisha ndoto hiyo, na uzoefu wa uendeshaji mabasi ya abiria nimeanza toka nikiwa Dar es Salaam mwaka 98.
Ndio.
Tukiwa tukiendesha mabasi yakiitwa daladala.
Naam.
Ni maarufu pale Dar es Salaam. Daladala ni mabasi yanaendesha abiria. Wakati huo huo nimefanya kazi ambazo zilikuwa zikisafirisha magari kutoka bandari ya Dar es Salaam kuelekea Kongo Lubumbashi, kuelekea Zambia Kapiri Mposhi, Lusaka na Bujumbura Burundi na hadi Kigali Rwanda.
Du. Sasa wacha tuje katika madhumuni na mada hususani watu wanakuja wanatoka nyumbani kwao kutoka Afrika ya Kati, Mashariki na kadhalika, wakija hapa bila malengo, bila wanajua wanakwenda wapi, lakini wengine wanafanikisha. Sasa wewe ilikuwa ni vyepesi?
Ilikuwa na changamoto kidogo, lakini nia na madhumuni ukija huku ni kuja kufanya kazi. Kwanza kuna processes zinazofuatwa, lazima upate karatasi itakayokuruhusu ufanye kazi.
Ndio.
Kisha fanikisha hilo, basi kazi zitakuwa ni nyepesi, ni nguvu yako peke yako. Tulifanya kazi nyingi, lakini lengo kwamba kazi hii ninayoifanya sasa hivi ndio itakuja kuwa kazi ambayo ni ya maisha mpaka hapo tutakapotoweka duniani.
Wasalamu. Naam. Kwa hiyo wewe umefika hapa au kupata hiyo changamoto, naona umeamua ukata korosi, hayo umesoma Kifaransa ukasoma Kiingereza, au kuna mambo fulani wanakulazimisha, kwa maana yake wanatufuata moja kwa moja huko waweze kusikia kinachoendelea huko kwamba si peponi.
Boisfontaine, tu me reçois? Boisfontaine qui passe à Paul de France. Tu es où là? Ok.
Kazi lazima uisomee, kazi yoyote, hata ya kupiga deki lazima uifanyie kozi kidogo.
Aha.
Na kazi ya udereva vile vile nilichukua takriban mwezi mmoja kwenda kozi ya kusomea uendeshaji wa mabasi na sheria zake.
Yaani hawakukubaliana na wewe na kibali ulichokuwa leseni ya.
Pamoja na kibali na leseni lazima uisomee ile kazi ambayo inakuruhusu wewe kubeba wale watu. Alafu ukishapata kile kibali ndio unakwenda kutestiwa. Ukishatestiwa, ukifaulu unapitishwa.
Ndio. Naam.
Ukipitishwa ndio unaanza kazi.
Na mitihani kama hiyo ulipata kinyume na kufanya exame au hiyo mtihani testi, wewe mpaka uwe na familia yako na watoto zako, maanake naona uko vizuri, nimeona hata watoto wajukuu hapo hapa, naona uko vizuri.
Ni process. Ukishafanya kazi, Mungu akijalia, ukapeleka document Wizara ya Mambo ya Nje kwamba nataka kuileta familia yangu iwe karibu nami, wanafata process zote na vile ambavyo wanavyokuomba ukivitimiza, basi wanakujia familia yako, wanakuwa karibu nawe.
Wanazungumza kama hapa Ufaransa ni kugumu, sio kwepesi kama vile Ubelgiji na Uholanzi, utawaambia nini?
Kila nchi ina sheria zake, ina urahisi wake na ugumu wake kutokana na sheria za nchi. Kuna watu kupata nyumba Ubelgiji ni ngumu, Ufaransa inakuwa ni rahisi kutokana na ukubwa wa nchi na process na katiba na za nchi na maeneo ambao watu wanaokaa, namna gani ya kupata nyumba wanaangalia na umuhimu wa kupata nyumba.
Naam.
Ndugu mtangazaji, changamoto zipo. Changamoto zipo, ni kwamba ni pale abiria wanapopiga simu kazini kusema kwamba nilikuwa naongea na simu wakati sijaongea na simu. Sasa ndio kuna tatizo hapo kwenye kujitetea kazini. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi kwa masaa, kila kituo na muda wake. Kwa ujumla kazi ni nzuri na uzoefu nao sasa ni miaka 20 na tunaendelea vizuri. Kwa hapa Ulaya sasa ni miaka 5 nikiwa kwenye kampuni hii, nikiwa nimeisomea, nimemaliza mafunzo, kila kitu kinakwenda shwari, mshahara mzuri, kazi nzuri, tunapumzika sana. Wakati mwingine naona kwamba haitoshi, waniongezee muda mwingine, lakini kompyuta inakataa. Asante sana ndugu mtangazaji.
Hacha turudi kwenye utamaduni, kwenye kacha. Mi naona mara nyingi kwenye status zako chakula kizuri, naona hapa nyumbani mnazungumza Kiswahili. Ulifanya nini mpaka muweze kumudu kubaki katika kacha kutoka nyumbani?
Ni mazingira tu, kwa sababu kila kitu Ulaya kipo. Ukitaka mchicha upo, ukitaka maharagwe yapo, kila kitu kipo na uwezo upo, basi ni wewe kuendeleza yale chakula chetu kile cha nyumbani na kuweza kuendelea kukila, na ukiwa na mke ambaye anajua kukipika, basi alhamdulillah uko peponi sha.
Ah, ah. Yaani unajihisi uko nyumbani. Nafikiri mama watoto popote pale alipo tunampongeza mke wako na wake wengine waweze kuendeleza.
Naam.
Huu ni utamaduni wa chakula. Sasa utamaduni wa katika ustawi wa jamii kila siku, kilugha, ibada, unapambana.
Naam. Ibada kama kawaida, ni adhana tu ndo haitolewi kwa sauti, lakini kila mtu ana adhana kwenye simu yake, muda ukifika mnakwenda kusali.
Nakwambia hala kuzungumza lugha ya Kiswahili mpaka unakuwa na lahdhi nzuri, ilikuwaje? Maanake wengine wakifika hapa wanakuwa katika vuzave, hususan hapa Ufaransa sio mchezo bwana,
Kiswahili ni lugha yetu ya East Africa, huwezi kukisahau kwa kuwa mazingira ya nyumbani huwa tunakizungumza sana. Sasa kile Kifaransa ni ambayo ni lugha ya kutafutia riziki.
ya kigeni. Lakini wanao sasa unakuta watoto wengine ukitaka kuambia salamu alaykum, habari, shikamoo, hajui.
Sasa kuna watu huwa wana utamaduni kwamba akimwangalia mwanae atakapokuja na kuwa akizungumza ile lugha ya pale, yeye huwa anajisikia kwamba ana ufahari fulani.
Ana hadhi, ana heshima, ana ufahari. Naam.
Lakini mara nyingi wale watoto wadogo wanakuwa ile lugha lazima wataijua kwa sababu ni wadogo na wanaisoma shuleni. Lakini nyinyi wazazi kama mkuwaendeleza ile lugha ya nyumbani wataisahau. Utakapokwenda kwa matembezini nyumbani, watawasiliana vipi na ndugu zao, shangazi zao na bibi zao? Inakuwa ngumu.
Umewahi kwenda nyumbani?
Naam.
Na nipe changamoto na sakata uliyopata kwa nyumbani kuhusu mawasiliano, nitasema communication katika lugha ya Kimombo.
Kwa kimombo ni Zanzibar ndo tulikutana na wazungu ambao ni Wafaransa, wao wakashtuka kuona tunazungumza Kifaransa na wao.
Mashallah.
Lakini Zanzibar walikuwa waamini kwamba wanaweza wakakutana na watu weusi ambao wanazungumza Kifaransa Nikamwambia na sisi tupo Ufaransa, ndo wakashtuka.
Nyinyi na sisi wa Faransa, unaona bwana.
Wakafurahi, basi tukawa tumezungumza.
Naam.
Naam.
Hapa tutakupa nafasi uweze kuita wito kwa wale vijana wanachukua boti boti na wanaingia katika hasara, wengine wanakufa, wengine wanafia michangani. Sasa wanakuja hapa Ulaya, unawaambia nini hasa katika mazingira wewe ulioyakuta?
Mimi naweza nikawaambia kwamba waje kutafuta maisha, lakini waangalie zile njia hatarishi waachane nazo.
Ndio.
Lakini nia haswa na wao huwa wanakwenda kwamba wameshakata tamaa na maisha ya Afrika. Wanafanya mbinu zote ili kutafuta njia ipi ni nyepesi ili waweze kufika.
Na wale wamefanikisha?
Wale waliofanikisha Mungu awajalie wabaki na wafanye kazi, wafanikishe, watafute mkate wa watoto.
Wewe huna mradi wowote mtazamo wa kusema kwamba nikishafanikisha nikatosheka kidogo, nitakatoa mbwembwe, nitaweza kwenda nyumbani nikazaa ajira?
Ni mipango, kiasi kikipatikana mtu huwa anafikiria kwenda kuwekeza nyumbani, kwa sababu hapa kodi ni nyingi na ni kubwa.
Ndio.
Tunafanya kazi kutafuta riziki, kisha ipata unafikiria nyumbani kule ambako unaweza kuzalisha zaidi.
Basi wacha tucheke, sijui kama utaniruhusu, kwa maana nimeona umekuta ni mcheshi, unatabasamu, mke wako ametupokea kwa usalama na watoto, shikamoo na salamu alaikum. Sasa wewe katika maisha yako ulipofika hapa, kisanga gani kilichokukuta? Nafikiri wewe kuja kupitia baharini.
Kisanga hakikuwepo, nilipita salama na nikafika salama, ila niliingia bila ya visa. Mungu akajalia nikafika.
Ndio.
Sasa nilipoingia bila ya visa, hilo ni swali lingine, tutalizungumza inbox. Lakini tulifika salama, Mungu akajalia tukafika.
Ndio. Lakini sasa unaingia bila kwenda inbox, tutazungumza maana kuna tufuata moja kwa moja, usije ukaingia bila visa na wewe ukajikuta umebaki hata njiani. Lakini ulipokuwa ukihojiwa pale maswala siku za mwanzo mwanzo pale, ulikuta wakati wa baridi, joto, manake hapa kuna aina nyingi za majira.
Nilifika kipindi cha baridi, na uzuri wa bahati kile nilichokuwa nacho nilivyoonyesha uwanja wa ndege kilipitishwa.
Ndio.
Nikawa nimepita kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, kwa sababu watu wengi huwa wanaziwiliwa. Mungu akajalia tukapita.
Ulikuwa na koti?
Nilikuwa na koti nimevaa kama mbunge bwana.
Kwa hiyo koti la baridi, kwa hiyo inaonekana wewe ulikuwa umejidhatiti kujipanga, kwa maana baridi yenyewe.
Nilikuwa na koti kabisa, nilijua kabisa kipindi hiki cha baridi nikifika lazima nilivae uwanja wa ndege upande wa Ulaya.
Kuna mtu aliniambia nilipofika hapa nilianguka kwa kuangukia zile barafu.
Hapana, nilikuta barafu hakuna, ila kulikuwa na baridi.
Ndio. Ukaona hapa nitabaki tu.
Hapa ni ndo nimefika, nimesema kwamba hakuna wa kuniondoa hapa. Nilikuwa nishaamua kwamba nikishafika nimefika.
Basi wacha tukupe pongezi tukisema kwamba kwa pokezi mmeotupa tunashukuru. Na unawaambia nini wanayofuata vipindi vyetu na watayovifata hata katika siku za usoni?
Tunawaombea Mungu awajalie muendeleze na kipindi chetu hiki. Tulikuwa hatuna TV online hapa Ulaya. Sasa tumepata TV, watu waisapoti, waiunge mkono, wabonyeze kwenye kengele, wajiunge na nyinyi ili muweze kupata watu wengi.
Bonyeza kengele na subscribe. Asante sana.
Mambo yatakuwa mazuri na inshallah, wale wenye biashara zao walete biashara zao muweze kuzitangaza ili waweze kuuza na wao biashara zao.
Naam. Asante. Naam, bila kama kawaida zetu bwana mheshimiwa, ningependelea usimame. Sisi tunazitoa zawadi za wale waliotupokea, za wale tuliopokea ofisini, na tunakupa zawadi. Huenda utakuwa ukitukumbukia katika kumbukumbu zetu. Hizi ni kofia zetu za Sakata, na huenda kuna t-shirt zitakuwa siku za usoni, tutakuleteeni na muwape watoto. Unatuambia nini?
Nawapeni pongezi na nashukuru kwa zawadi ya Sakata TV, TV yetu ya vijana wa Afrika Mashariki katika Umoja wa Ulaya. Asanteni sana.
Nashukuru.